Kastori Kihavala na Azaria Lyawene ni miongoni mwa wakulima wa kijiji cha Udonja wilayani humo. Wanasema kuwa wakulima wamepata mazao mengi, huku hofu yao ikiwa ni soko, kwani bado mazao ya mwaka jana yapo katika maghala yao.
Mwaka huu ni kweli mazao tumepata mengi sana, lakini hofu ni soko, hatuelewi pa kuuzia mpaka saizi, hatuelewi tutauzia wapi. Naomba serikali itutafutie masoko haraka ili tuweze kupata kuendeshea familia na kusomesha watoto wetu majumbani mwetu na kujikimu kifamilia.
Kwa kweli ni kama nusu ya bei, kiasi kwamba yani hata kwa kupeleka tunashindwa, hata watoto kusomesha tunashindwa. Kwa mfano mwaka juzi madebe yalifika mpaka 12, 15, lakini leo wanatuambia 3,500 debe, ambapo sasa roba moja unaweza ukauza kwa shilingi 35 ambayo haitoshi kusomeshea.
Michael Machera ni afisa mahusiano wa serikali kutoka shirika la One Acre Fund ambao ni wadau wa kilimo cha mahindi katika mkoa wa Mbeya, Iringa, Songwe na Njombe. Wamefika wilayani Wanging'ombe katika sherehe za mavuno na kujumuika na wakulima katika uvunaji wa shamba la mkulima Magdalena Msigwa. Anasema kuwa wao kama shirika binafsi wanatambua changamoto ya soko la zao la mahindi na kuwashauri wakulima njia bora ya kuhifadhi mazao yao na kuyauza wakati soko linapoimarika.
Kwa sababu soko huwa halitabiriki, kuna wakati linakuwa zuri, kuna wakati linakuwa baya. Kwa sasa hivi tunachokifanya, tunawashauri wakulima namna ya kuhifadhi mazao yao bora, na ndio maana tunawapa ile mifuko inaitwa Pix Bag, ambayo mifuko ya Pix Bag wanaitumia kuweka kuhifadhi mahindi yao bila kutumia madawa, na wanaweza wakahifadhi mpaka kwenye miezi 6, na wakishahifadhi hayo mahindi wanayauza wakati soko linapokuwa limeimarika. Unajua, tatizo kubwa linalojitokeza ni kwamba watu wengi wanauza sasa hivi wakati ambapo watu wamevuna. Kwa hiyo unakuwa sokoni kuna mahindi mengi sana, mwisho wa siku mahindi yanakuwa yako bei iko chini sana, lakini wanapokuwa wanaweza kuhifadhi kwenye mifuko ya Pix Bag, wanaweza kuhifadhi kwa muda wa miezi 6, wakayauza kuanzia mwezi wa 8 wa 9, tayari kunakuwa sokoni mahindi yamepungua, wanakuwa na bei nzuri.
Ili kutatua changamoto ya bei ya uhakika ya zao hilo, mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe Ali Kasinge anasema kuwa serikali ya wilaya imekaa na wataalamu pamoja na wanaushirika wa mazao ukanda wa Afrika Mashariki na kukubaliana kuweka vituo viwili katika maeneo ya Yamambegu na Usuka. Hivyo ni vema wakulima kufikisha mazao yao katika maghala hayo, hatua itakayo walazimu wafanyabiashara kununua mazao hayo kwa utaratibu wa mnada.
Changamoto ya kutokuwepo kwa soko la uhakika kwa zao la mahindi, sisi kama wilaya ya Wanging'ombe, baada ya msimu uliopita na hasa baada ya kuona mazao mengi ya wakulima yalibaki kwenye mashamba au kwenye maghala yao, tukakaa. Kwa hiyo tumekaa na wenzetu wa ushirika wa mazao katika ukanda wa Afrika Mashariki, kwa kifupi kama GSoko, na wamekubali kwamba wataweka vituo vyao viwili katika maeneo yetu ya Mambegu pamoja na Usuka. Pale tuna maghala makubwa sana ambayo yanaweza yakachukua mahindi kwa kiasi kikubwa. Na kwa maana hiyo kitakachofanyika pale sasa ni kuhakikisha tu kwamba wakulima wanajisajili katika vikundi vyao, watanunua mazao haya kwa utaratibu wa mnada. Ni jukumu la wakulima wetu sasa kupeleka mazao yao yote ya mahindi pale kwenye maghala ya Usuka na Mambegu, na hatimaye mnada sasa utaendeshwa pale wa ununuzi wa mahindi kwa ushindani.
Aidha, wadau hao wakubwa wa kilimo cha mahindi nyanda za juu kusini wamesema kuwa kwa sasa wakulima 39,000 waliopo katika mtandao wao wameendelea kunufaika kwa mafanikio makubwa, huku wakiahidi kuongeza tija kwa wakulima ili kilimo hicho kiweze kuwanufaisha. Kutoka wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe, mimi ni Amiri Kilagalila.